Christmas ni moja ya sikukuu kubwa zaidi duniani ambayo huadhimishwa na mamilioni ya watu kila mwaka. Sikukuu hii ina historia ndefu ya kuvutia na imekuwa chanzo cha matukio mengi muhimu katika historia ya binadamu. Katika makala hii tutaangalia baadhi ya matukio makubwa yaliyoibua hisia za watu wengi ambayo yalitokea wakati wa Christmas. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hili ndilo tukio la msingi la Christmas ambalo linaaminiwa na Wakristo wote duniani kuwa ni kuzaliwa kwa mwana wa Mungu ambaye alikuja kuokoa ulimwengu kutoka kwenye dhambi. Tukio hili lilitokea karibu miaka 2000 iliyopita katika mji wa Bethlehemu ya Uyahudi, ambapo Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe, ambapo wachungaji na mamajusi walienda kumpa zawadi mtoto Yesu ya uvumba na manemane, wakiongozwa na ile nyota njema. Tukio lingine ambalo litakushangaza ni lile la mwaka 1914 wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Tukio hilo linajulikana kama Amani ya Christmas. Wanajeshi wa Ujerumani na Uingereza walifanya usitishaji wa vita kwa muda. Wanajeshi hao walijikuta wakisimama kwenye mstari wa mbele wa mapigano na kugundua kwamba pande zote mbili zilikuwa zimekaa kwenye vizimba vyao kwa muda na kusherehekea Christmas kwa pamoja katika uwanja wa vita. Tukio hilo linatajwa kama ni kiashiria cha ubinadamu na umoja katika machafuko ya kivita, na ni tukio la kipekee kuwahi kutokea kwenye historia ya vita ambazo zimewahi kutokea duniani. Tukio lingine ni ile siku ya Christmas ambapo wanaanga wa Apollo 8 akiwemo Frank Borman, Jim Lovell na William Anders wakiwa kwenye safari ya kuzunguka mwezi usiku wa siku ya Disemba 24, 1968 walizungumza kupitia vifaa vya mawasiliano vya NASA kwenda kwenye vituo vya redio na kuuambia ulimwengu mzima kwamba kutoka kwa Apollo 8 tunawatakia siku njema ya Christmas na Mungu awe nanyi nyote huko duniani.
A Merry Christmas, and God bless all of you on the good earth.
Ikiwa ni mara ya kwanza binadamu kutoa salamu za moja kwa moja kutoka nje ya anga la dunia. Kuanguka kwa utawala wa Kisovieti kwenye Christmas ya Disemba 25, 1991, ambapo rais wa mwisho wa muungano wa Kisovieti Mikhail Gorbachev alitangaza kujiuzulu nafasi yake, tukio ambalo lilisababisha kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti. Baada ya Mikhail kujiuzulu, muungano wa Kisovieti ulivunjika na kusitishwa rasmi Disemba 26, 1991, wakati bunge la Sovieti la shirikisho la Urusi liliidhinisha azimio la kutangaza kuvunjika kwa Jamhuri ya Kisovieti ya Jamii ya Urusi. Mnamo tarehe 25 Disemba 1965, siku ya Christmas, Jenerali Robert Lee alisalimu amri, ikawa hatua muhimu katika kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani. Jenerali Lee alikutana na Jenerali Grant, kamanda wa jeshi la muungano, na kusaini makubaliano ya kusalimu amri. Hatua hii inaaminisha kusitishwa kwa mapigano makubwa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo chanzo chake ilikuwa mvutano kati ya majimbo ya kaskazini na kusini juu ya swala la utumwa. Tukio hilo lilikuwa tukio muhimu kwa sababu iliashiria mwanzo kumalizika kwa mapigano hayo na kuleta amani nchini Marekani. Sir Isaac Newton, mwanasayansi bingwa wa Kiingereza, alizaliwa siku ya Christmas mwaka 1642 kulingana na kalenda iliyotumiwa wakati huo. Mbali na ugunduzi wa kisayansi, alikuwa pia mwanahisabati na mtafiti. Mchango wake kwa binadamu kupitia sayansi na falsafa hauwezi kupuuzwa. Kuzaliwa kwa mtu huyu kunaweza kuchukuliwa kama zawadi ya Christmas kwa wanadamu, kwani alikuwa mtu muhimu sana. Hayo ni baadhi ya matukio muhimu kuwahi kutokea wakati wa Christmas. Ni matukio ambayo yanaonyesha jinsi Christmas inavyoweza kuwa chanzo cha furaha, amani, upendo na matumaini. Hata hivyo, Christmas inatukumbusha kuwa tunaweza kushinda yote hayo kwa imani, ushirikiano na utu. Mimi ni Caloriny Francis.